Karibuni ndugu wasikilizaji na watazamaji katika kipindi chetu hiki cha saikolojia. Basi kabla hatujaendelea na mada yetu ya leo, tujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutuongoza na kutubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakuomba ee Mungu uwe nasi katika kipindi hiki, ukaongoze nafsi zetu, mioyo yetu, fikra zetu, matakwa yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako ili haya tunayoenda kugawana yaweze kuwa na manufaa katika maisha yetu na ya ndugu zetu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Leo tutaongelea kuhusu umuhimu wa ushauri na saha. Ushauri na saha katika maisha ya binadamu. Katika mila na desturi za Afrika na hata dunia nzima, tumekuwa na utaratibu wa kushauriana. Na pale ambapo tunahitaji ushauri, tunakwenda tunauliza rafiki, ndugu, jamaa, mzazi, shangazi, mjomba na kadhalika, kwa ajili ya kupeana mawazo, kwa sababu wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo ushauri ni kitu ambacho kimezoeleka katika mazingira yetu, lakini leo sitaongelea ushauri huu ambao tunapeana ndugu kwa ndugu kama nilivyotaja, bali nitaongelea ushauri na saha unaotolewa na wataalamu ambao walijikita au wamejikita katika kujifunza binadamu ni nani na tabia zake na ni jinsi gani binadamu anaweza kusaidiwa katika hali moja au nyingine. Nianze tu basi kwa kusema kwamba jamii yetu inapaswa kuelewa kwamba ushauri na saha au ushauri si huduma inayotolewa kwa mtu ambaye ana matatizo sana na ameshindwa kuyatatua. Hilo kwa kweli ni ujumbe maalum ambao ninapenda kuwafikishieni siku hii ya leo, kwamba ushauri na saha au ushauri si huduma inayotolewa kwa mtu ambaye hana uwezo wa kutatua matatizo yake binafsi, na si huduma ambayo anapewa mtu ambaye labda amechanganyikiwa au ni mwehu. Hapana, hii ni huduma kama huduma zingine. Niwakumbushe huko nyuma tuliwahi kuongelea kuhusu binadamu ni nani. Ili uweze kuelewa vizuri na kuikimbilia huduma hii, ni vizuri utambue kwamba binadamu ni mwili, binadamu ni roho, lakini katika huo mwili na roho kuna akili, kuna hisia, kuna matakwa, kuna mawazo na kadhalika. Na tukienda kitaalamu zaidi, tunasema kwamba binadamu huwa anazungukwa na nyanja mbalimbali. Kuna nyanja za kiroho, nyanja za kimwili, nyanja za kijamii, nyanja za kiuchumi, nyanja mbalimbali ambazo hizi nyanja zote zinamtengeneza binadamu kuwa jinsi alivyo na zinamfanya aweze kuishi au kutenda matendo kulingana na hali ilivyo katika muda ule. Basi katika maisha yetu tunakumbana na nyakati ambazo inatupasa tufanye maamuzi, na kuna wakati tunafanya maamuzi haraka haraka au maamuzi ambayo ni mepesi, lakini kuna kipindi unapaswa ufanye maamuzi magumu. Ni vizuri kumshirikisha mwenzako aweze kukusaidia, lakini pia kuna wakati unaweza ukakumbwa na msongo wa mawazo, na tunasema msongo wa mawazo ni kitu cha kawaida ambacho kinampata binadamu wa aina yoyote. Yaani kuna wakati mtu akisema mimi nina stress ambayo ndio msongo wa mawazo, mtu mwingine anasema stress za nini? Hapana, ni kwamba msongo haraka haraka, kwa sababu si mada ya leo. Msongo wa mawazo ni pale ambapo unakuwa na mambo mengi ambayo yanakuhitaji wewe ukayafanyie kazi au ukayape muda, basi yanakusonga. Yakishakusonga unaweza ukajikuta sasa unashindwa ufanye maamuzi yapi na ili yawe sahihi katika muda huo. Yaani uweze kutambua ni kitu gani kinahitajika katika muda huu na ambacho ni cha haraka lakini ni muhimu katika wakati huo na katika mazingira hayo. Hapo hilo ni jambo ambalo pia linaweza likakuletea wewe kuhitaji mtu wa kukushauri. Lakini pia kuna changamoto mbalimbali za maisha. Kuna changamoto mbalimbali za maisha Ni nyingi, tunazifahamu, kila mtu anapitia changamoto mbalimbali, hazifanani, na inaitwa changamoto kwa sababu inakuwa imekuwekea kamtihani kidogo, kwamba kuna kama kamtihani unapaswa ukatatue, ndio maana inakuwa changamoto. Na tunapenda kuziita changamoto na si matatizo. Ingawa kuna wanasaikolojia wenzangu wanapenda kusema matatizo si tatizo, ndio maana tunaziita changamoto, kwamba ukiliangalia jambo kama changamoto, maana yake unakuwa tayari una nguvu ya kuweza kulitatua kuliko lenyewe sasa lianze kukucontrol au kukuelekezea maisha yako. Kwa hiyo hizo changamoto mbalimbali tunazokuwa nazo ni kama kwa mfano, unaweza kuwa umepata msiba, mtu ambaye ni wa karibu amekutoka na umechanganyikiwa, unasema nifanyeje hili? Hiyo ni changamoto. Unaweza kuwa na changamoto ya kiuchumi, umesongwa kushoto na kulia, haujui ufanye nini, unahitaji ushauri. Unaweza kuwa unaona haraka haraka, mimi nahitaji pesa, bila pesa hili jambo, hata kama pesa haiko hapo mbele yako, lakini utahitaji mtu wa kuweza kukusaidia ili uweze kuona, uweze kupata hiyo pesa. Changamoto ni nyingi. Wanafunzi wana changamoto katika masomo, vijana wana changamoto za mahusiano, kila mmoja ana changamoto zake. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba sisi wanasaikolojia na washauri tunasema kwamba kila binadamu akiwemo mshauri mwenyewe anahitaji ushauri na saha. Kila mtu anahitaji ushauri na saha. Sasa tofauti inayokuwepo kati ya ushauri ambao tunapeana sisi watu wote humu duniani, wale ambao labda niseme si wataalamu na wale ambao ni wataalamu, tofauti inakuwa wapi? Tofauti ni kwamba mtu ushauri, yani neno ushauri tumevyolichukulia katika mazingira yetu ni kama vile mara nyingi watu wengi wanalielewa kwamba ninaenda kumwambia mtu kitu fulani ili aweze kunipa suluhisho. Sasa huo ndio ushauri tuliouzoea kwamba nakwambia hiki ili unipe hiki, yani kama vile 2 kujumlisha 2 jibu ni 4. Lakini katika ushauri wa kitaalamu si hivyo, sio hivyo ndugu zanguni. Ni kwamba mshauri mtaalamu anakujengea mazingira rafiki kwanza ya kukuelewa wewe, lakini kuelewa jambo lako, kukusindikiza katika hilo jambo lako, ili wewe mwenyewe uweze kufikia mwafaka ambao unakufaa zaidi. Yaani yeye hayuko pale kwa ajili ya kukupa kwamba suluhisho au majibu kwamba hiki kutoka hiki ni hiki, hiki ukiweka hiki ni hiki, hapana. Lakini yale mazingira atakayokujengea, jinsi atakavyokupokea, jinsi atakavyokusikiliza, jinsi atakavyoongea na wewe, jinsi atakavyokusaidia kulielewa jambo lako wewe mwenyewe, hapo ndipo utasema amina, kweli nimeeleweka, na utaanza kupona. Kwa sababu tunasema ushauri na saha ni dawa. Ushauri na saha ni dawa. Unaenda pale ili uweze kupumzika, ili uweze kutuliza moyo. Na hakuna kitu kizuri humu duniani kama kujua kwamba fulani fulani amenielewa, fulani amenielewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda kwa mtu ambaye unajua huyu atanielewa, huyu atanisaidia, huyu ninaweza nikamwamini. Na zaidi kabisa ni kwamba katika ushauri na saha hakuna kufichua siri za watu, ila kuna kutunza siri za watu. Basi kwa kumalizia, ndugu wapendwa, ni kwamba kila mmoja wetu anahitaji ushauri na saha, lakini sio kwa kila mtu, lakini kwa mtu yule ambaye unaweza ukamwamini na anayeweza kukutunzia siri zako na anayeweza kusikiliza akakuelewa. Na karibuni tuweze kutoa na kushirikishana huduma hii. Kwa wale mlioko Tabora, huduma hii inapatikana katika kituo cha Masista wa Shauri Jema kilichoko pembeni na Zebra Bar CHOA. Karibuni sana. Lakini wa mikoa mingine tuna umoja wetu pia wa washauri na wanasaikolojia hapa Tanzania. Unaweza ukatutafuta tukakuelekeza kila mkoa kuna mtu ili uweze kupata huduma hii. Na kwa wale mtakao tuhitaji kwa hapa Tabora labda na kwingine, mawasiliano ni 0684 961809. Asanteni na Mungu atubariki.